Simba bwana wapo katika mchakato wa kutafuta kocha mkuu ambaye atavaa viatu vya Pantev.
Ndio.
Dimitar Pantev.
Dimitar Pantev. Nimeshtuka nilivyoona jina la Romain Folz. Mashabiki wa Simba eti wamemkataa bwana.
Si mwamba yule. Mwamba kaka yule, unamkataa kwa sababu gani?
Mimi nimepitia katika taarifa ambayo ulipost ile, nimeona wengi wamemkataa mapema sana.
Hamtaki Folz.
Folz hatimaye pa Folz huyo hapa.
Kwa nini?
Aishi naye tu.
Yes, unajua kuna
Wafanyaje?
Folz kocha mzuri tu, wala hana shida yoyote.
kocha mzuri wala hajakuwa na shida mpaka alivyokuwa ameondoka.
No.
Unajua kama tunaenda kwenye kuwasema makocha kwa kupitia wameachieve nini kwa wakati waliopo kwenye timu. Unajua wakati mwingine kinachokufukuza wala sio matokeo mabaya. Kuna jambo jingine linaweza likawa sehemu ya kukufukuza. Kwa hiyo mimi bado naamini kwamba katika makocha niliowaona kilichotokea ni kwamba CV zilikuwa nyingi.
Yeah.
Unajua si watu hawana kazi bwana, makocha wako tu.
Yeah, kabisa, kabisa.
Wameomba wa ndani na wa nje. Kufika 240 sio issue. Lakini katika wale 240, 204 hawana sifa. Sifa ni kuwa na UEFA Pro ambayo ikija huku inakuwa leseni A au kuwa na leseni A ya CAF.
Na apply huko, si ndio?
Wakabaki 136. Sasa kuna kazi ya kuchuja hao 136. Pale sikumweka mtu mmoja anaitwa Kwesi Appiah. Yumo pia.
Ah.
Kwesi pia kocha wa timu ya taifa ya Sudan.
Yeah.
Mimi huyo ningempa kazi moja kwa moja.
Yule mjanja.
Kocha wa maana kabisa.
Yes, yupo.
Kwanza anafahamu mazingira ya Afrika pia.
Kocha mzuri kabisa
Yes, yupo
na atawasaidia Simba pia kwa mfano akimpata, ama assuming atawasaidia sana kwenye eneo la usajili.
Ndio. Ah, ndio.
Ya, najua wachezaji wengi Ghana huko alikofundisha Sudan pia.
Na ndio maana Jeff,
Very good coach.
kabisa.
Yeye ndo aliwazuia Ghana wasiende AFCON, unajua eh?
swali langu
Manake yeye si anafundisha Sudani ambao alikuwa kundi moja na Ghana.
Yeah,
ndio.
kuna kocha mwingine mkubwa pale sikumweka, Juan Pedro Benali. Ana CV kubwa kabisa, yuko pale katika makocha ambao
Selevero ni vipi?
anaomba naye yumo.
Selevero ni naye ameomba eh?
Najiuliza kwa hivi sasa pengine Simba inamhitaji kocha mwenye sifa gani? Kocha ambaye yuko vipi?
Ya, hiyo ni reference point nzuri umeifanya ya Benchika.
Yeah.
Simba walifanya mistake kumappoint Benchika. Unajua kumappoint kocha kama kocha ni kitu kimoja, lakini huyo kocha mazingira yake aliyozoea kufanya kazi vis-a-vis mazingira unayotaka kumprovidea wewe vinaendana.
Yeah.
Hapo ndio inapoweza kuja ile kauli ya kwamba mmefanya mismatch ama mmefanya misprofiling ya kocha, kwa sababu unaweza ukaleta kocha kutoka Europe, kocha mkubwa mwenye sifa zote, lakini hajawahi kufanya kazi Afrika. Afrika tunajua mpira wetu una maeneo yake ya uniqueness. Kwa hiyo kuna siku yule kocha labda anaweza akaulizwa kitu na kiongozi, akamshangaa yule kiongozi, wewe unaniuliza hivi kama nani? Wewe si una eneo lako nje ya uwanja na eneo langu mimi ni hili.
Yeah.
Lakini huku kwetu sisi tumezoea kwamba kocha lazima kuna consultation utapata. Tumeambiwa kwamba Benchika, nani huyu anaitwa Pantev, moja kati ya vitu ambavyo vimemfanya aondoke ni kwamba hashauriki. Kwa hiyo katika mazingira yetu ya Afrika, context ya Afrika ama context ya Tanzania, kocha unashauriwa, na wakati mwingine unashauriwa na mtu ambaye hana football knowledge kama yako, hana vyeti kama vyako, hana experience kama yako, lakini anakushauri.
Hiyo knowledge unanikumbusha Uchebe wakati anaondoka. Alizungumzia kwamba watu
Patrick Aussems
hawana elimu ya mpira, hawajui chochote.
hana elimu. Sasa nikitumia mfano uliousema wa Benchika. Benchika alikuja, jambo la kwanza kabisa ambalo lilikuwa tabu lilikuwa ni lugha. Kulikuwa na language barrier kwa sababu Benchika anazungumza Kifaransa na Kiarabu. Kiingereza chake ni kibovu kuliko hata Kiingereza cha Mtanzania aliyezaliwa na kukulia Mwananyamala pale, anakutana na Kiingereza kwenye magazeti ya The Guardian na Citizen tu.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo cha kwanza kilikuwa hicho, kulikuwa na language barrier kwenye mawasiliano. Na unajua coaching ni mawasiliano, unawasiliana na watu.